Baada ya shukrani na nyote ambao tumealikwa, nitumie nafasi hii kutoa pongezi. Naomba nitoe pongezi sana kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ndugu yangu Elihuruma. Ninyi ndio watendaji, ndio mipango hii ya kiufundi ya kiutendaji mnaipanga. Wale wenzangu na mimi tulioangalia mechi jana ya Argentina na Misri, tumegundua maana ya kiufundi unavyopanga mechi. Na wale tulioangalia mechi ya Senegal, tunajua unaweza ukashinda mpaka dakika za kadhaa, lakini wakija mafundi waliojua namna ya kupanga wanatoka na ushindi. Unaweza ukasherehekea dakika 80, lakini dakika 5 za mwisho unaweza usitoke na ushindi. Nyie jana mlikuwa mashahidi. Baada ya dakika 90, sio nyongeza, dakika 90 tu, wako waliotoka wanalia na wako ambao walicheka dakika karibia 80 wakatoka wanatoka na machozi. Sasa kama ulikuwa na bahati mbaya ulipokea simu ukatoka nje, ukiona mtu analia baada ya dakika 90 unaweza ukapata butwa. Dakika 10 magoli matatu, dakika 80 magoli mawili. Hii ni wapi na wapi? Lakini mafundi wanaojua kupanga wanaweza wakakuthibitishia kwamba kila kitu kinapangwa kiufundi, na hata magoli yalikuwa yanarudi kiufundi. Mkurugenzi na timu yako, niwashukuruni kwa kuipanga halmashauri kiufundi. Ndio maana halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam tunajivunia sana. Amesema hapa afisa elimu ya mkoa, amesema pia mstahiki meya, inasonga mbele kimkakati, haina jambo dogo. Halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, ukienda kwenye usafi imo, ukienda kwenye michezo imo, ukienda kwenye miundombinu imo, na sasa tunaenda kwenye mabadiliko ya taaluma imo. Na unapozungumzia taaluma usemi tu kwamba mtaona, mtaona, utaona kesho napigwa ngumi. Nakumbuka enzi zile za udogoni ule, wale jamaa wakubwa akikupiga kibao nasema utaona, no, ngoja, ngoja kesho. Kesho wale unakutana naye unakunja ngumi ya kwanza, unapiga amekwepa, unapiga ya pili amekwepa, pu ngumi. Sema utaona, unakimbia mbio. Kila siku unaisikia utaona, utaona, baadaye unasema tushikamoo kaka. Mambo yamefanyaje? Halmashauri yetu inaenda kimkakati. Hivyo nikupongeze sana mkurugenzi kwa timu yako, watendaji, afisa elimu wetu Mwalimu Musa na timu yako, wakuu wa shule, maafisa elimu wote wa kata, kuwa na mikakati ya kuendana na changamoto mbalimbali ambazo tunazipata. Nakushukuruni sana.